Wakati Jackie akiwa anapambana kuhakikisha kwamba mkate wake wa siku anaupata kihalali kabisa, kuna baadhi ya watu hao wanajaribu kutaka kutumia janja janja na kuona namna gani watapitia juu yake ili waweze na wenyewe kufanikiwa au hata kumshusha chini. Sasa uzuri aligundua hilo na pia amembaini mtu ambaye alimpost kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba amemwibia na arudishe kile ambacho amekichukua au aje mwenyewe hapa ajieleze. Tumepita kufahamu zaidi ni nani, changamoto gani kama hizo anazozipitia mwezi huu pamoja na mengine na maendeleo ya biashara yake. Jackie, pole kwanza kwa hilo.
Asante.
Mzima lakini.
Ya mzima, namshukuru Mungu.
Wengine mwezi wa Ramadhani watasema da, biashara ya nguo kidogo hivi. Wewe kwako vipi?
Kwangu namshukuru Mungu, nisiseme kwamba sipati, napata kwa sababu unajua mimi kidogo nina akili kidogo ya biashara. Nilikuwa na vitenge, nauza vitambaa, lakini nikasema mwezi huu lazima niende nao sawa. Kwa hiyo nikasema vitenge najua vitakuwa havitoki. Labda hata kama vitatoka lakini lazima ni mix kidogo. Kwa hiyo ndo nikatenga sehemu special kwa ajili ya magauni ili watu wa Ramadhani pia waweze kupata huduma yangu. Nisikae tu siku nzima sijauza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimejiongeza, namshukuru Mungu, magauni yanaenda na wanapenda styles za magauni zangu.
Safi. Sijaona barakoa za vitenge kwako wala za vitambaa. Utengenezi au?
Actually nilipata nani kidogo nilivyoambiwa kwamba hazizuii. Kwa hiyo nikasema kwamba hata kama nitawatengenezea itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo kuna sometimes vitu vingine uache na wengine wapate riziki. Kwa hiyo nikaona farmers wanauza hizo kama hiyo ulovaa wewe. Nikasema it's fine, acha watu wengine wapate riziki. Siwezi kubana kila sehemu, japokuwa nina uwezo wa kutoa hata kwa siku hata 500 ngapi na vitu kama hivyo, kwa sababu mafundi wapo na cherehani zangu kidogo ni cherehani ni kama kiwanda, kwa sababu cherehani kubwa ziko zina uwezo wa kufanya kitu kwa haraka zaidi. So nikaona nifanye vitu vingine, na pia oda zangu ni nyingi za magauni, siwezi pia kuwacheleweshea wateja wangu magauni kwa ajili ya kupata hela kwa na wakati wafanyabiashara wengine ambao nimewazidi wanaweza kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo nimewachia na wengine wapate riziki.
Safi. Watu wengi wanakuona huko mtandaoni bize, piga mziki, unacheza na gauni, yani unatangaza biashara yako. Sometimes unapost hadi muda unaoamka na muda unaotoka ofisini. Ukatushare na sisi ulipata changamoto ya wizi. Ukituhadithia ilivyokuwa labda na uligunduaje?
Actually nilikuwa nimetoka safari. Unajua mimi napenda sana hela, kwa hiyo nikasema hata nimetoka safari niende tu nyumbani, kwa nini na kati muda unaruhusu bado sasa hivi saa 1. Kwa hiyo naweza nikapita ofisini nikamsaidia mdogo wangu, yeye akaenda nyumbani, mimi nikaendelea kupambana. Kwa hiyo nimefika ndo nimefanya mahesabu. Bahati nzuri kulikuwa kuna wateja wawili hapo, mwanaume ambaye alikuwa amekuja kumchukulia ndugu yake magauni matatu na huyo mwanadada sasa ambaye ndo mwizi. So nikamhudumia yule mwanakaka, nikamfanyia discount pale, akaondoka. No, akawepo. Akaomba kupiga picha, nikapiga naye. Yule msichana mwingine ambaye alikuwa amejitanda, ameweka barakoa nyeusi, amevaa baibui jeusi lenye pinki na amesuka rasta. Akawa yuko na anajaribisha nguo, anavua, anajaribisha, anavua. Basi kawaida, unajua mteja mwingine anaweza kaona kama nguo ipo kwenye Instagram, labda mimi nikivaa sipendezi, kwa hiyo ni ruksa kujaribisha kuangalia kama itamkaa au vipi. So niko hapo nikikuta mimi yani dukani kwangu kama vitu vimekaa kaa vibaya, naanza sasa kupanga mwenyewe, nikaanza kupanga magauni, nikaanza kuyaweka vizuri. And then akawepo, mimi nimeweka pochi hapo, nimeifunua hivi kwa sababu ni tayari nilikuwa nimeshapewa hela, nimeziweka sasa ndo nataka nikae nianze kuhesabu nione, kwa sababu siku 3 sijakuwa dukani, nilikuwa nimesafiri, kwa hiyo nataka kuangalia mauzo. Basi nikachukua kibunda kimoja cha milioni 1, nikawa nimetoa 20,000 niende zikanunuliwe chakula cha kupika usiku. Basi na mafuta. Basi nikaweka mafuta kwenye pikipiki na hela ya chakula cha usiku.
Basi nimetoa ile 20,000 kwenye milioni ikawa imebaki 980,000. Basi nimeweka hapo, yule kaka tumemhudumia, amepiga picha, ameondoka, kabaki yule dada. No. Yule kaka alienda kuchukua pesa, amerudi ndo anapishana na yule dada anaondoka. Yes. Mdogo wangu katoka chooni. Akasema, Dajaki, huyu dada mbona kaondoka kiuizi sana hapa? Mbona kaondoka kama anakimbia na hema vipi? Kaambia, kaondoka tu labda ye katuambia sisi anaenda kuchukua nani Tigo Pesa pale ng'ambo. Tumemwambia tumuite kwa sababu tuna kijana wa Tigo Pesa hapa. Tunamuita anatoa nini fresh, lakini yeye akasema choice yake, labda tuamini kaenda kuchukua, it's fine. Ah bwana, asiamini, angalieni simu zenu. Tukaangalia simu tukamcheka yeye sasa alikuja kutupa taarifa. We nawe muda wote hivyo tukawa tunamcheka. He? Tumemaliza sasa, yule kaka ameondoka, yule dada ameshaondoka. Tumekaa sasa, ndo nataka kuchukua ile, kuna mdogo wangu ametoka huku duka la pili, ndo nataka sasa kumpa 40,000, kwa anadai 90,000. Nimpe 40,000, naambia nakupa 40,000 alafu 50,000 utaifuata kesho kwa sababu leo nalipa madeni makubwa makubwa. Ah, haya bwana, nipe hata 40,000 nitaweka mafuta. Namtolea sasa, naambia naomba hiyo pochi, namtolea, nampa hela. Naona kibunda cha pesa hamna. How? Jamani, ningekuwa sijatoa hela hapa 20,000 ile, ningesema labda nimeacha kwenye nini? Yaani labda nimechukua, sababu si nimechukua hela. Labda nimetoka nazo nimeenda kwenye gari nimefanya nini? Nikamuuliza, ulivyonipa hela nimetoka nimeenda kwenye gari? Hapana, hujaenda kwenye gari Dajaki, ulivyoingia hujatoka. Tukasema tutampa dhambi huyu kaka. Mbona ameondoka tu, mbona amelipa? Ndio tukatoka sasa nje kuulizia yule pale kwenye mapikipiki. Vipi jamani, kuna dada hapa amevaa hivi na hivi, ametuibia huko ndani. He, kawaibia? Mbona hamna alimpakia hapa? Ndio tukamuuliza, kuna kaka mmoja anaitwa Subira. Sabri vipi? Anaitwa nani? Subira? Ehe, vipi? Akasema nani, akamtaja jina mwenzie. Huyu alimpakia mtu, hebu tumpigie simu tumuulize. Sikapigiwa simu sasa yule kaka. Anaulizwa. Anasema yeye kweli dada katoka huko dukani kwako, akawa ananiharakisha ananiambia nipeleke nani, nipeleke tuondoke, mume wangu amenifumania. Nikampeleka mie, nimemfikisha kijiweni, akachomoa shilingi 10,000 akanipa. Sasa ndo kachomoa sasa, ana hela tena bosi. Hela za kuiba. Yaani nacheka kama mazuri. Kampa 10,000. Sasa ndo anamsubiri ampe nini chenchi, anasema nimesubiri pale karibu dakika 40 sijui na ngapi. Dada hatokei. Umemshusha wapi? Twende tumfate. Ah, mimi nimeshaenda kulala bwana. Akamwambia wewe njoo, mimi nitakupa hela. Tukijua labda yule dada mjinga kaenda kushushwa nyumbani. Amerudi kaja kutupeleka sasa sehemu alomshusha. Hakuna nyumba, hakuna nini, kuna duka la hardware. Tukamwambia sasa hapa ndo umemshusha. Kulikuwa hamna mapikipiki wengine, labda maskani watu wamekaa, hamna, mimi nimemshusha hapo, kanisubirisha, kaniachia 10,000, hata chenchi hajachukua. We mtu akutoe hapa kwa Remi kweli kupeleka pale Sinza kupa 10,000. Kwa ndo tukasema basi yeye ndo kachukua. Kurudi sasa kuangalia kamera kwenye saa 2 hivi, saa 2, saa 2:30 hivi ndo ilikuwa inaelekea alivyoiba.
Ilikuwa ni muda gani?
Lakini sasa tumekuja kushtuka saa 3 na karibia inaenda saa 4 ndo tumekuja kushtuka yani. You know. Basi ndo kuangalia kamera ndo tukamjua ni yule dada, lakini nikasema the way alivyokuwa amevaa kiukweli, unajua watu wanaovaa hivi vitu hivi hizi za kujistiri wanaharibu sana lile vazi, kwa sababu wengi wao wengi wakikamatwa wanakuwa ndio waliovaa lile vazi. Kwa hiyo wanashindwa hata watu wengine kuliheshimu tena lile vazi. Ukimwona mteja wa vile, inabidi sasa unakuwa hata unamchukia, hata huwezi kumhudumia vizuri kwa sababu tayari kashakuliza na ushakutana na video nyingi za hivyo, you know? Kwa sababu video nyingi wamevaa mavazi. Kwa hiyo kiukweli wanadharaulisha lile vazi, you know? Yeah, kwa hiyo sikumwaza yule dada kabisa. Kwa hiyo hizo video ndo zikaja nikaona kama ni yeye, na story actually sio video ilionishtua sana, ni story za yule kaka. Yeah.
Wengine walihisi labda utaenda kushtaki polisi na kuacha kupeleka mtandaoni kwanza.
Nilipiga kwa wale wanaofuatilia nini inaitwa, wale wanaofuatilia kama simu track. Nilipata namba ya huyo nani hapa, nilimpigia kabisa. Umeona? Nilipata namba, nilianzia process hiyo. Sikufanya Insta, ile nimefanya Insta ni ilikuwa nani mwishoni kabisa. Yeah, nilianza na hii namba hapa nimepewa. Hii nafikiri umeona. Nimeisave kabisa polisi. Yeah, na nikachati naye kabisa. Hizi hapa message. Umeona? Hizi hapa message. Umeona? Yes, ilikuwa ni jana. Umeona? Saa 4:06. Yeah. Kwa hiyo nilianzia polisi kwanza, yani nilifuata sheria, lakini nilivyoongea na mama, nikaongea na anko wangu, akanambia you never know. Mungu pia akakuepusha na nini. Unajua kitu kama hicho kikitokea kwa sisi watu wazima tunasema hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo akanielewesha mamangu, lakini nikawa nimekasirika. Sasa mama ananiambiaje kwamba eti sijui eti nimwachie Mungu na sasa mimi nimeibiwa, ananiambia eti niache. Sijui nisimposti nimsamee. Kwa hiyo nikawa nimemind kusema ukweli, nikakata simu. Sikujibu nini wala nikamkatia simu. Nikampigia anko sasa ndo namlalamikia anko. Eti mama mimi nimemwambia nimeibiwa, nafanya ananiambia hivi na hivi na hivi kweli. Akanambia ndio. Ni kweli. Umeona? Unajua? Kwa hiyo mimi nikawa nimemind sasa. Yeah, kwa hiyo sasa anko wangu naye akanipa jibu lile lile. Sasa ungefanyaje? Ndio hivyo nikasamehe. Umeona? Lakini kiukweli nimesamehe kwa ajili ya wazazi na ninawaheshimu, lakini roho inaniuma.
Milioni kwa usahau.
Wewe roho inaniuma sana. Hivi imagine mtu una the way wanavyoniona mimi ninavyohangaika huku kama chizi, na posti vitu vyangu mwenyewe, nipate ugali wangu wa kila siku, nisifanye vitu haramu, nisifanye vitu gani, afu mtu anakuja tu anakurudisha nyuma from nowhere. Yule atalaaniwa, unajua? Yule atalaaniwa, yani kweli nakwambia, yule yani atapata laana ambayo hata hajui hata ameipata wapi hiyo laana. Serious nakwambia.
Okay. Imekufanya uongeze umakini na labda kwako umefunga zile CCTV camera na nini.
Yes, yani nimekuwa makini zaidi. Yeah.
Pole kwa hilo. Wakati unafikiria kusamehe, na wengine pia watadai mbona yani sasa kwa nini alikuja alituambia? Okay. Tujisanitize kabisa. Zile video utafuta kwa sababu ulitishia kuzipost.
Kufuta sifuti. Kusema ukweli kufuta sifuti. Unajua nimewasikiliza wazazi, sawa, kwa sababu wao pia nikiwa nikiposti alafu nimeshaambiwa nisiposti, nitakuwa ni kama nimewadharau, si ndio? Lakini mimi sizifuti kwa sababu mimi bado na kisasi. Yaani ni kweli kusema ukweli, yani yule dada aje tu kwanza aombe hata msamaha.
Akijitokeza
Akijitokeza kaomba msamaha sitompost. Sema sasa wadaku wote wameniambia tupe tupe.
na itakuwaje? Labda yeye huko anaogopa, akija utampeleka polisi, labda anatamani.
Mimi sitompeleka polisi. Umenelewa? Nitamsamehe. Umenelewa? Nitamsamehe. Na hata anielezee matatizo yake, aniambie hivi na hivi niliiba kwa sababu hii na hii na hii na hii. Kama mwanamke nitamshauri kitu na tutafanya kitu, lakini sio kusema kwamba eti nimposti tena. Kwa kweli sitomposti, ila ninazihifadhi video zake. Umenelewa? Nitakuonyesha. Nazihifadhi video zake. Ila kiukweli ameniumiza sana kwa sababu nilivyomuona maskini ya Mungu alivyojistiri, nikamwona ni mdada tu wa maana. Ila yeye tena ameona hela ya mtu ameleta tamaa. Kwa nini unamwibia mwanamke mwenzio ambaye anapambana?
Na hiyo ndo pambana.
Yaani kwa nini mimi sijaichukua ile hela, sijaiba, sijaenda kudanga nikaipata. Nimepambana mimi na vitenge vyangu hapa, nimepambana na magauni yangu, afu unakuja unaniibia kweli? Hiyo milioni nikidunduliza hapa kitenge cha 35,000 ni vingapi nitaviuza mpaka nipate hiyo milioni? Ni vingi. Umeona? Hayo magauni nitauza mangapi mpaka nipate hiyo milioni? Ni magauni mengi. Mimi na mafundi kule, wana familia, wanawake, wana watoto, wote wananitegemea mimi. Alafu unakuja kunirudisha nyuma, sio vizuri kweli, serious.
Okay.
Amenikosea sana, lakini mimi nakwambia aje kuniomba msamaha kwa sababu Atapata radhi ya mamangu. Mamangu anasali sana. Umeona? Anko wangu ni shehe kabisa kabisa kabisa. Umeona? Anasali sana na huu mwezi wa Ramadhani watu wanavyofunga hivi. Huyu atapata laana unafikiri? Atapata laana kweli nakwambia.
Uligundua kwenye hesabu za haraka haraka ni mauzo yako ya siku ngapi au ya kipindi gani? Ni mauzo ya siku ngapi milioni 1 kwako hapo ofisini?
Haikuwa milioni 1, ilikuwa zaidi ya milioni 1, lakini iliyoibiwa ndio hiyo.
Sawa, yani kwa ukipiga hesabu kwa siku wewe mauzo yako kwa haraka haraka, Mungu akijalia, inaweza ikazidi milioni 1 ama ni chini ya milioni 1.
Kwa kweli kila siku ina neema yake. Kuna siku mtu anaweza akaja tu akachukua magauni na yeye anaenda kuuza. Akachukua magauni ya milioni 2, akachukua magauni ya milioni 1. It's happening. Umeona kama umeingia hapa nimeshauza. Yeah, kwa hiyo kuna siku ya neema inatokea. Mungu analeta neema zake, tunauza vizuri tu. Karibuni House of Stylish. Magauni yetu, gauni nililolivaa na magauni mengine yapo. Tuko Sinza Koremi, namba zetu ni 0759888288. Hatupo Facebook. Usidanganyike na watu wa Facebook. Tuko Instagram, Wolper Stylish na House of Stylish TZ. Kwa hiyo karibuni sana, tuko Sinza Koremi. Vitu vizuri, mambo ya Ramadhan, vitu vya kusalia Eid vipo. Karibuni sana.